Najua mwaka huu Yanga ndio wamefungwa, ila hawajamshinda Tundu Lissu. Yaani unajua Tundu Lissu amewekwa ndani, ameonekana polisi kiasi kwamba unajiuliza bro, ni mbunge ni askari polisi? Yaani wale wafungwa wenzake ambao wanakuwa kama ndani Central mle ndani wamemzoea ni kiasi kwamba ni hamuiti tena Tundu Lissu, wanamuita Tundu Lissu Foshizo. Tundu Lissu Foshizo. Yaani unakuta ni kuna majamaa unakuta labda anamuuliza yani leo labda anataka afanye kitu fulani, unakuta jamaa anataka kwenda kununua kitu raia. Unajua mara nyingi ukiwa kule ndani kuna vitu unahitaji. Unakuta anamtuma mtu anamuuliza labda yule ndo mkubwa wao yule labda unakuta. Sasa mkubwa wao unakuta anaitwa hey, Brick Game. Yaani hapa ndo kitu ambacho mimi sielewi. Kwa nini wafungwa wanapeana majina ya ajabu? Unakuta jamaa mmoja ameua watu 8, sio wangapi unakuta ameua na penseli au hata na kijiko, alafu anaitwa Vanilla. Mimi siwezi kuwa na Vanilla, haki ya Mungu, hivi huwezi, labda ni wale mtu labda anaitwa Kaukau. Unakuta labda Kaukau, yani mimi ndo labda anaweza kaniua. Alafu unakuta mbazo unaweza kukuta Kaukau labda ni Mpemba, yani unakuta yani huyo jamaa nitakupiga vijiko mie, nitakuua, uliza nimefanya nini Nungwi mie. Jenga heshima kule. Sasa unakuta wanamuuliza Vanilla bana, kwa sababu Vanilla si ndo mkubwa, anajua kila kitu kinachoendelea mle ndani. Hey, Vanilla, tumtume afande gani bana, kuna vitu nahitaji uraiani. Vanilla achana bana na mafande bana, waaminiki hawamtumeni Tundu Lissu. Anatoka kesho, lakini wiki ijayo atakuwa asharudi humu ndani. Tundu Lissu Foshizo. Noma sana. Tundu Lissu mwenyewe amekaa zake pale pembeni. Unajua ukishafungwa sana unakuwa unapata creativity, yani unakuwa mwana hip hop, yani unakuwa gangster, unakuwa mwana hip hop. Tundu Lissu Foshizo amekaa zake pembeni anaanza kuandika mistari. Yo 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 yo, dum cha kidum dum cha, ndo kibiti chenu kile dum cha. Yeah, so kama naimba bana ria. Yeah, naruka ukuta nikitua chini napigwa virungu, nawekwa ndani. Kina Mbowe msiniache ndani, nawekwa ndani. Kina Mbowe msiniache ndani, msiniache ndani, msiniache ndani, nioze ndani. Yo yo. Noma sana. Katika hali hii unajua Tundu Lissu Foshizo anasemekana kwamba ndo mtetezi mkubwa sana wa wananchi, lakini kwa sasa naweza kusema hali inasikitisha na yeye anahitaji kujitetea. Mbu nao amelalamika kwamba Tundu Lissu Foshizo amekamatwa na vitu vingi sana kasoro malaria. Lakini kwa wale ambao tunajua kabisa kwamba umefuatilia vizuri Tundu Lissu kabisa, hii sio mara yake ya kwanza, na sio kwamba eti ameanza kuziona hizi pingu leo, kwa sababu ameshazizoea pingu, alifunga pingu za maisha. Kwa sasa Tundu Lissu atakuwa ameshapewa premium package ya polisi ile, angalau kile kitabu cha maelezo kile atakuwa ameshapewa akae nacho nyumbani kule, atakuwa anaandika andika tu maelezo. Akifika tu pale polisi anamkabidhi, mara nyingi anakuwa yule afande pale kwenye reception anampa pale ili asipige ile foleni ndefu pamoja na watu wengine, na kuepuka hizi cost nyingi sana za usafiri na gharama gharama nyingi, ameamua tu kupangisha nyumba pale pale karibia na kituo cha polisi ili kuweza kuokoa kosti zote hizi. Hata simu inaweza ikapigwa usiku wa manane, afande akapokea tu yeye, halo afande. Mafande sio kwa nini wanashikaga simu hivi. Halo afande. Tuko zetu tu hapa, tuko naye. Anaitwa tena eh? Hapo kama kawa. Oya afande, zima PlayStation hiyo. Twende twende twende, Tundu Lissu nyanyuka twende. Nyanyuka twende. Tundu Lissu ana ingizo zake usiku usiku, kuna giza nini, anawakanyaga mmoja wao pale. Oya bro, angalia bwana, tunakanyagana. Samahani, nani mwenzangu? Halima Mdee hapa. Si habari. Hata si imegoma kushuka hii. Na Idris Sultan.